Lakini sababu ya shida ya muda wa saa, itakuwa ni ngumu wao wote kuongea. Nataka mjue tuko na Mheshimiwa Karithi kutoka kule Tigania West, ambaye pia ni kiongozi pande ile. Tuko na Mheshimiwa Jane Kihara wa kutoka kule Naivasha. Kare, usitoke hapo. Mi nimesema msiondoke hapo, kuna kitu nasema. Kwa hivyo, kabla niite kiongozi wetu aweze kutumalizia, kuna kitu mimi nataka kusema nikiwa hapa. Mkutano huu ndio wa kwanza wa DCP kuingia Meru hapa Nkobo, na nataka kuambia watu wa Nkobo asante kwa kutukaribisha hapa na kupigana na majangili wale wamekuwa wamelipwa na vibaraka wa serikali kuharibu mkutano huu. I want to make it very clear as we start our journey, our tour for Meru. I want to say that the Meru people are very peaceful and we do not want any state-sponsored violence in our meetings as witnessed in Nairobi last week, because wale wanafanya hapa ni serikali. Kwa hivyo wale wamelipwa wote, na nimeona mtu amefika mabango hapa ya Ruto, wameshika ya Kindiki. Ruto na Kindiki sio wenye wa Meru hapa, ni watu wa Kenya hapa. Sasa mimi, kama mtakuja kuturuza sisi ndugu zetu, tutakubali watu mpaka bedroom wakuja watuharibia mkutano? Tumekataa. Sasa wacha niwaambie ndugu zangu, sisi tumejitolea kukomboa nchi hii, na tukiwa hapa tunaelewa William Ruto na mipango yake, na hatutakii mema kama sisi wa Meru. Na ndio unaona yale watu wote anataka tu kupangia ni wale hawatamuuliza maswali. Na ndio sasa nawaambia, sababu tuko na viongozi, tuko na wazalendo, tuunganeni pamoja, sababu wabunge wetu walienda kulala na Kasongo. Swali yenu ya barabara, swali yenu ya mambo ya hospitali haitaweza kuulizwa. Tulikuwa na Kasongo hapa, na nataka kurudia tena hapa South Imenti. Hakuna barabara yenu yote ile ya tulikuwa tunasema ya kutoka Mikombone, sijui kupanda mpaka kule Kionyo. Bajeti ya sasa haina ndururu. Tukienda Kiandege Mweroga huko, bajeti ya sasa haina kitu yeyote. Lindala kunasikia wabunge wote wanaenda kupiga magoti na kupiga makofi kwake, wakati rasilimali zote za nchi zimepelekwa pahali ingine, na watu wa Meru wale walimpigia kura. We were number 4 in supporting William Samoei Ruto. And out of the 10 counties that supported William Ruto, six of them were from the Ngema community. So when we ask for proper return and reciprocity of the support that we give, it is not that we want to ask it as if we do not deserve. Ni haki yetu tunaitisha. Tuko pamoja? Itukwelewa ni haki yetu tuweta? Bwatugwatia twetie haki yetu? Bwatugwatia twetie haki yetu? So niambie wale wabunge wengine, wale wako pande ya Igembe, wa pande ya Tigania na kule Central, sisi hatutatishwa. Hatutatishwa na mtu yeyote, na tutaamua kama ni kiumana kitaumana. Mkitaka, nawaomba, tukubalieni, tuambie wananchi hawa ukweli wa maneno, waache wajiamulie nani anasema ukweli, nani anasema uongo. Sababu sisi tuliambiwa uongo, tunajua na hatutakubali watu wetu kuendelea kudanganywa milele. Ama namna gani? Ama namna gani? Tuko pamoja? Tumekubaliana Kasongo ni one term. Tumekubaliana William Ruto ni one term. Tumesema William Ruto aende nyumbani. Mtu tutasaidia kumpeleka nyumbani. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Pamoja na soprano wake? Ama namna gani? Ukiingia ile watu wanatuenjoy. Tuko na problems mingi ambazo zimekuwa created na huyo mtu wa soprano. Mipaka yetu ya pande ya Mbeti, mambo ya shida ya sub-location ingine hapa South Imenti na Central Kiamuri hawaulizi. Lakini tukisema na tukiongea na watu, inasemekana ati tunataka, nani ameleta shida hapa kweli? Kwi muntu urareta thina u? Ti antu bawe? Ti antu baba kuria ciringi 500? Aibu ama si aibu? Aibu si aibu? Waende wasiende? Si sasa nimwambie, nimkubali, nimuite kiongozi wetu amalizie, ama namna gani? Tumkaribishe Mheshimiwa Rigathi.
Thank you, karibu.
Watu ya Nkubu muko sawa? Mimi nimeshukuru sana. Wacha nimwambie kitu. Nimwambie.